David Mwambigija maarufu sana Mzee wa Upako, ukipenda Waziri Mkuu wa Mbeya. Na mimi leo niko hapa kuwa miongoni mwa wajumbe wapiga kura za kanda ambazo nazipeleka kwa mwalimu wangu wa siasa Super Stereo Simon Peter Msigwa mchungaji. Hii sasa vibe ya leo ndiyo kweli inaashiria kwamba huyu ni kiongozi. Watu waliowahi asubuhi na mapema kujua kaburi la Yesu limefufuka walikuwa wanawake. Ukiona wanawake wa Mbeya wamedamka alfajiri na mapema kupeleka fomu Iringa kumpatia Simon Msigwa awe kiongozi, jambo hili ni la heri sana. Mimi niseme tu kwamba hii sasa ndiyo kampani ya kumpeleka mtu kwenye utawala. Ya jana ilikuwa kiturani. Nirudie, hii sasa ndio ishara sahihi za kumpeleka mtu kwenye utawala, kwa sababu watu ambao leo wametembea kwa mguu kutoka Kabwe mpaka ofisini ni wapiga kura asilimia 90. Sasa hii ndio vibe ya uongozi. Ya jana ilikuwa kiturani. Wale wamepiga mrusi jeshini. Ukipiga mrusi JW wakiamka sharti uwe na mbio. Wamekoka moto kituo cha petroli, huwezi ukakoka moto, hata walinzi wa usiku hawakoki karibu na petrol station. Tunamhitaji Peter kwa sababu nyingi. Ni kiongozi anayeweza kujisahihisha wakati wowote. Simon Msigwa hana mwendo wa konokono. Konokono akitembea anachora alama wakati wa kwenda, anaporudi harudi alimochora, anapotea njia. Lakini Simon Msigwa ni kiongozi anayejisahihisha, na kwa uzoefu wake wa miaka 10 ndio unaofaa. Kanda ni kubwa sana ndugu zangu. Nikiwauliza maswali hapa nadhani mtanijibu wenyewe. Unakwenda Dar es Salaam Airport, unaambiwa ndege hii inarushwa na rubani aliyekuwa na uzoefu wa miaka 15. Lakini hii ndege nyingine hii hata kama ni Emirates ina mwanafunzi ambaye hajawahi kurusha ndege. Ni ndege gani unayoruka? Ya rubani mzoefu haya anaanza. Unakwenda Ubungo Terminal au kwa Magufuli Station, unayakuta mabasi, unamkuta dereva na miaka 15 kwenye kazi anasafirisha abiria kwenda Rusaka, na unaambiwa kuna dereva anataka ana mwaka mmoja au hana miezi kutoka chuo cha VETA, naye anasafirisha abiria. Utapanda basi gani? Kwa hiyo uzoefu kwa kila nyanja unafaa, si ndio? Mnafikiri kwa nini serikali anasema uwe na vyeti vya uzoefu kazini? Kwa hiyo Nyasa kwa sasa tulipofika sio pahala pa kujifunzia uongozi. Nazungumza yanatoka rohoni. Mimi wote wawili wanaogombea na wajua, nikisema hapa nitawaliza wengine. Acha nizungumze ya leo. Chama cha Mapinduzi ambao ni mahasimu wetu wakubwa, wakati wao wanajaribu kuwarudisha wakongwe kwenye nafasi za uongozi, sisi Chadema tunataka kujaribisha mtu kuendesha boksa kwenye mteremko. Wanamrudisha mwenezi, wanamtoa kijana Makonda uenezi, wanampa Amos Makalla. Amos Makalla ni mkongwe. Leo katibu wamewatoa wengine, wamekubali wajiuzuru wengine, wamrudishe Nchimbi. Nchimbi ni mtoto wa chama toka miaka mingi. Wakati CCM wanamrudisha Mzee Kinana mzoefu, sisi tunataka tupeleke wachanga kwenye uongozi. Hii si swala hata kidogo. Leo mkoa Mbeya wamemleta katibu mwenyekiti mmoja wa mkoa, ni very genius, anaitwa Mwalulenge. Anatakiwa kabiliane na vichwa kama vya kina Msigwa, kama vichwa kina Mzee wa Upako, kushoto unamkuta Mwakajoka. Hili vibe au korabo linaenda kuileta Chadema nyanda za juu kusini yenye moto hatari. Leo yamefanyika vibe la maandamano kuleta fomu tu. Si faida kwa Peter Msigwa, sio faida kwa Nyasa peke yake, ni faida kwa taifa hili. Jamaa zangu wanaendesha usanii tu. Naonyesha kiwanja, tumeonyesha mara tatu sisi. Ameonyesha Mwambeje na Kabuka, hicho hicho. Ameonyesha si nani, hicho hicho. Ameonyeshwa China na anapitisha miramani mle ya kwenye kompyuta. Wapiga kura akasema sisi sio wa Kenya wala Nkungungu, wakamtoa pembeni. Sasa nyie Wakanda mnataka kuonyesha tena kiwanja kinachoonyesha mara tatu tena kinjo kwenye dampo. Sasa sisi tunaenda kukupeni kiwanja kanda chenye square meter 3336 ambacho kiko Ibwida. Naona property ninayo mimi, anayo katibu wangu Mweti. Control number ya kiwanja hicho tunakupeni Msigwa, naenda kuwa kiongozi. Hata kiwanja ambako kiko karibu na dampo la taka, tunataka kuuma vifua vikuu. Tunataka kiwanja ambacho kilipimwa purposely kwa sababu ya taasisi. Kimepimwa kiwanja kikubwa, walikiharibu kwa ujanja ujanja kutafuta mileage ya kisiasa, wakati kiwanja kile kingeacha legacy. Mimi natoka kwenye madaraka, kazi yangu kubwa ni kuwatafutia Chadema kiwanja. Sasa kwa kuwa sikuwa na mtu wa kumkabidhi na mweka hazina wa kiwanja hicho kwenye kamati ya ujenzi na manunuzi yuko hapa, wakili Msome wa Kilimo, na kwenye akaunti zipo 2,600,000. Tutakuwa peni nyinyi watu wa kanda. Hiki ni kishindo cha Wakoma. Mwazina utakuwa hapa utolee ufafanuzi namna gani, maana hawakututumia vizuri. Tunataka kiongozi unayekusanya vipaji vya wanasiasa. Wewe kama ni kocha ni Guardiola wa Manchester City. Huogopi wachezaji wazuri, ndio maana unazunguka. Hata sisi tuko hapa kwenye malango yako, lakini leo naongea naye ndio mzee wa mji, na ndio maana nikasema maandamano sio lazima uandike kibali, mimi mwenyewe ni kibali, kwa sababu ningeanza kuomba kwa makatibu hao wangewekea mikwazo, lakini mimi nikitamka kwa OCD nafunga simu na lala, sitakiwi nipewe majibu ndio hapana, natoa taarifa, ndio taratibu. Kwa hiyo hiki ni kishindo chishie, tutapiga vishindo vya Wakoma kila majimbo 31 ndani ya kanda hii. Tunaenda kuokota wenye viti wa vijiji kwenye next election kama senene. Siwezi mimi nikawa konokono nisikumbuke kwa jinsi ambavyo ulinialika Iringa, mkutano mkubwa wa Nduli. Wakati ule umekuwa waziri kivuli wa maliasili na utalii, ukipokea ndege za Kimarekani za doria. Nikafanya mkutano mkubwa Iringa, ukanipa kibali ambacho nimezunguka Tanzania nzima kwenye karablasha yangu na kwenye WhatsApp yangu na kwenye email yangu zilijaa tiketi za ndege back to back, utafikiri naenda kwenye mizunguko za Uyole kutoka Matoro. Kwa hiyo kupitia ule mwito wa kuniita Iringa ukafungua mimi dunia ya siasa. Kwa maana hiyo ni lazima nikukumbuke na hata